Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana. Alafu nimewamisi sana.
Nasi tunakumisi sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninawasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa neema yake ya ajabu ya kunipa neema ya wokovu, kuniokoa na kunifanya mtoto wake na mtumishi katika nyumba yake.
Amen.
Ninamrudishia sifa na utukufu Mungu Baba kwa kunipatia kibali cha kusimama mbele ya madhabahu yake takatifu. Ninajua ni kwa neema yake, si kwa sababu nilifaa sana. Pigia Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi sana ninamshukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa neema yake ya ajabu ya kunipatia baba wa kiroho, Reverend Edward Amri, ambaye ndiye msimamizi na mwangalizi wa maisha na safari ya maisha yangu ya wokovu hapa duniani na maisha yangu ya utumishi.
Yeah. Amen. Hallelujah. Amen.
Baba, asante kwa kunifundisha, kunipenda, kunionya na kuniongezea neema. Amen. Pigia baba yangu makofi. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya baba. Shangilia Mungu kwa ajili ya baba. Haleluya. Yesu yuko hapa.
Amen.
Roho Mtakatifu yuko hapa. Yuko hapa leo achukue majibu yako. Yuko hapa kupatia majibu ya maswali yote unayojiuliza. Haleluya. Yuko kazini, relax. Mimi naona uwepo wa Mungu hapa. Naona uwepo wa nguvu za Mungu hapa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikate tamaa. Karibuni tuketi. Praise team, Mungu awabariki. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki.
Amen.
Ushers, Mungu awabariki. Watoto wote walio ndani ya nyumba hii, Mungu awabariki. Haleluya. Wasichana wote mlio ndani ya nyumba hii, Mungu awabariki. Haleluya. Vijana wote mlio ndani ya nyumba hii, Mungu awape neema. Nasema mtaishi. Haleluya. Wajane wote mlio hapa, Mungu awabariki. Haleluya. Matajiri mpo? Mungu awabariki, awaongezee utajiri. Na waimbaji, Mungu awaongezee neema. Karibu kwenye ibada yetu ya shule ya uponyaji. Haleluya. Yesu aliponya miaka hiyo na leo yuko hapa leo akuponye. Haleluya. Iko neema ya uponyaji hapa. Iko neema ya unabii hapa. Haleluya, tumeokolewa kwa neema. Na vitu vyote hapa leo tutapokea kwa neema ya Yesu. Haleluya. Biblia inasema katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii upatao kufasiriwa katika maandiko kama apendavyo mtu fulani tu, bali wanadamu walinena iliyotoka kwa Mungu Baba wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mimi nimekuambia Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko kazini.
Amen.
Anayeongea na wewe hapa ni Roho Mtakatifu kupitia nabii wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu baada ya wewe kumlilia na kumuomba na kufunga na kukesha na kutoa sadaka na zaka na kuchungwa na mchungaji na kusaidiwa na mtume na kupigwa injili na mwinjilisti, Mungu Baba anaona hiyo haitosha na kutumia nabii kwenye maisha yako. Haleluya. Ili sasa uweze kupata majibu. Bwana asifiwe. Wale wote watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, wainjilisti, walimu wako kwa ajili ya kukusaidia wewe kufikia ufalme wa Mungu. Na kazi ya nabii ni kukufungua namna ulivyofungwa. Haleluya. Biblia inasema tangu zamani huko manabii hawakuongea mambo yao. Biblia inasema walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nabii atafanya kazi hapa ni Roho Mtakatifu ndani ya nabii. Bwana asifiwe. Nilitoa mfano wa simu. Nikasema simu ajili yako. Pale ambapo hauna majibu unamhitaji nabii. Bwana asifiwe. Mungu atamuonyesha unatakiwa kufanya nini na utatembea. Haleluya. Biblia inasema katika Amos 3:7, hakuna hakika Bwana Mungu hataweza kufanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Siri ni siri. Siri ni chochote ambacho hakiendi cha kinyume kwenye maisha yako. Kupitia nabii wa Mungu, kwa wewe kujiconnect na Mungu Baba utapokea majibu. Haleluya. Kwa hiyo pia inua imani yako. Imani, muamini Mungu. Muamini Mungu. Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye hana imani. Haleluya. Hapa mimi naona watumishi wa Mungu wengi hapa. Wengi. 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 Wengi mko hapa mmekaa. Mimi naona wainjilisti wa kimataifa. Nabisha niibue moja. Nabisha niibue moja. Nabisha niibue moja. Simama, mpe mic, mpe mic. Mpe mic. Mpe mic, simama, simama. Simama, mpe mic alafu msikie. Simama. Piga injili, piga injili, dakika moja, dakika moja. Piga injili.
Haleluya.
Piga injili.
Haleluya. Yesu anawapenda jioni ya leo. Amekuja kwa ajili yenu. Jesus has come because of your life. Hallelujah. Jesus loves you. Hallelujah. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Wako wengi. Na wewe ni mmoja wapo Mungu anataka kutumia leo. Haya majaribu ni ya muda tu. Haya majaribu unayopitia ni ya muda tu. Nakwambia utasimama na utapiga injili. Utasimama utapiga injili. Na haya majaribu mwisho mwezi huu wa tatu. Pokea kwa jina la Yesu. Utaishi, utakuwa na fedha na wewe utatembea, utapiga injili. Pokea neema. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Hey! Malaika mbinguni wanamchezea Yesu kama amechanganyikiwa. Unapomchezea Yesu, nguvu ya giza iliyokufunga inatawanyika. Maana utukufu anapewa yeye. Haleluya. Jambo lile kuomba, madeni yatabaki pale pale. Sema amen, amen, amen. Shetani wa madeni utashangaa unatoka nje unapigiwa simu ya pesa. Sifu Mungu. Usione aibu. Na jirani yako kukusumbua, piga teke, mwambie niko hapa nimsifu Mungu. Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu anapenda sifa. Mungu anaketi katika sifa. Usishangae shangae. Huzuni imebaki kule nje ya geti. Haleluya. Hapa tumekuja kupokea kibali cha fedha, cha amani, cha furaha. Tunamchezea Yesu sasa hivi. Sifu Bwana. Cheza kama Usilie kwa ajili ya mama yako, atasimama.